Katika kupandikiza
Mm.
watu wakasema oh, hiyo haifai kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa unamkosea Mungu.
Mm.
Nani kasema? Nani kasema ukipandikiza unamkosea Mungu?
Ah ah.
Nani kasema?
Kwani kupanda mbegu shambani kuna kukosea? Hivi kuna kupanda na kupandikiza eh? Kwa hiyo kupandikiza unalazimisha.
Kuna kupanda una force, yani vitu havijakaa sawa, kwa unakuwa una force.
Una force. Unatumia mpaka njia zile artificial.
Unajua wimbo ule wa Simi?
Okay.
Du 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 ke du du ke, si ndio huo au?
Ah. Eh,
Ke du du.
ke.
Ukishaona mwanamke inafikia hatua sasa unavaa nguo jinzi alafu haufungi zipu na kifungo cha juu inagoma, hapo basi jua ni baraka za Mungu.
Inagoma. Flat tummy imegoma, imebadilika.
Mungu anakuwa ametenda miujiza yake. Lakini pia kama kwenye kitumbo chako kinajaa bila kuwa umekula sana, alafu katikati ya kitumbo kuna kamstari keusi kanatokea hivi, basi jua ni baraka za Mungu amekushushia.
Mm.
Lakini pia kama mwanamke unaona unakula vizuri kila siku, lakini kuna time inafika tu unatapika mwenyewe bila hata kula kitu kibaya, basi hiyo ni baraka za Mungu amekuletea.
Neema. Adabu ni mbaya wewe.
Lakini pia kama inafika hatua ex wako anashuhudia mafanikio yako, kwamba mwanamke wako ambaye uko naye sasa hivi anaweza kutapika, kitumbo kinakuwa kikubwa, anakwenda leba, anajifungua na mtoto anatoka vizuri kabisa, basi jua ni baraka za Mungu amekuletea.
Na neema. Eh.
Sasa hapa ndio tutajua kabisa baraka za Mungu ziko wapi, kama siko hapa kwenye meza ya wanambea au iko wapi.
Hapa. Mm.
Bwana, karibu sana kwenye Gossip Table. Mimi naitwa Daud 13.
It's a girl Sammy baby. Dogos in the house.
Dogos in the house.
Yeah.
Taarifa ambayo tuko nayo inamuhusu bwana Juma Jux,
Juma Jux na bibie Priscilla.
Priscilla. Hawa ni wazazi watarajiwa.
Yes. Wanatarajia insha Allah kwa idhini ya Allah.
Wanatarajia kitoto.
Mwenyezi Mungu asipopenda basi.
Haitokei. Mungu asipopenda hakuna kinachotokea.
Haitokei. Taishia photoshoot tu.
Lakini ndo hivyo.
Mm.
Cha kwao ndo iko. Yaani watu watasema oh, lakini cha kwao si ndo iko, Mungu si ndo kawaonyesha. Wale walikuwa wanasema mengi bwana, oh jamaa 1 2 3 hawezi kufanya kitu fulani. Unajua stories zilikuwa nyingi.
Yes.
Stories zilikuwa nyingi sana.
Ah, zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Juma Jux. Ah, kwamba nani?
Na inaonekana
Kwamba eti mbona kwa Vanessa haikuninili?
mbona haikuingia?
Haikujibu.
Sasa inavyoonekana, unajua pia, unajua ile kuna ka feeling fulani kile I can't wait, yani niwaonyeshe I can't, ndio hicho ambacho, kwa sababu ukiangalia kitumbo nacho sio kikubwa sana.
Yes. Mm. Yeah, hii inaweza kuwa kama kwenye sijui minne mitano hivi.
Sio kikubwa sana. Kwa hiyo kaona nikisubiri.
Lakini wametusurprise.
Wametusurprise sana.
Japo tulisikia za chini chini na mengi yalizungumzwa, lakini sasa tumekuja kuona majibu sahihi.
Yeah, kwa sababu ukipiga hesabu tangu jambo lao la pale Superdome mpaka leo.
Mm.
Sawa.
Mm.
Yani kitumbo kile kina haki ya kuonekana.
Hapana, ukihesabu miezi, kwani ile Superdome ilikuwa mwezi wa ngapi ile?
Ile kwa mwezi wa ngapi ile?
Unajua kilichotufanya tukae hapa sio kusherehekea kwamba Priscilla ana mimba ya Jux. Lakini kilichotukalisha kuzungumza hapa, huu ujauzito ulikuwepo kipindi tunafunga ndoa ama umeingia baada ya ndoa? Kwa sababu ukipiga miezi ile bwana, huwezi kuniambia miezi ile imeshapita hata miezi mitano.
Hapana.
Hapana, si ilikuwa mwezi wa ngapi ule?
Miezi bwana imesogea bwana.
Subiri.
Unajua kwa sababu gani?
Subiri, shughuli ngoja, shughuli yao ilikuwa mwezi wa ngapi?
Hicho kitumbo ndio tuangalie.
Ilikuwa ni mwezi wa 5. Mwezi wa 5 tarehe 28 I think.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Hasa kama ni mwezi wa 5, wa 6, wa 7, huwezi kuniambia hii mimba ni miezi miwili. It means kwamba kipindi wanafunga ndoa tayari Priscilla alikuwa na ujauzito. Hili tumbo sio la miezi miwili, nakataa. Mimi kama mwanamke mwenye uzoefu. Tumbo la Priscilla sio la miezi miwili. Kwa sababu tukisema tuhesabie ndoa wa 6 wa 7, hii ni miezi miwili kama na kitu hivi. Haiwezi kuwa tumbo kubwa hivi. Kwa hiyo it means kwamba kipindi wanafunga ndoa, labda hata zile haraka haraka za ndoa ilikuwa ni kwa sababu ya ujauzito. Kwamba Yesu unajua kama ile ambavyo alifanya nani ile. Kama Nandy alifunga ndoa na mimba kubwa kabisa tumbo hilo. Unakumbuka? Tumbo lilikuwa kubwa. Kwa hiyo hata hao hapa bwana, huenda pia kipindi ndoa yao inafungwa tayari Priscilla alikuwa ni mjamzito. Kwa sababu ili tumbo kubwa adabu ili hapana bwana.
Hii mimba sio miezi miwili. Ni kama sio minne mitano.
Ukipiga hesabu ya miezi ile mpaka sasa hivi. Mi naona kipindi kile ilikuwa bado.
Nimewahi kuuliza hivi. Harusi ya Jux na Priscilla ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Ngoja tuangalie hapa.
Ni mwezi wa 5.
Ngoja tuangalie.
So kumbuka ndo nilikuwa mimi hapa, umesahau.
Haya.
Nimeanza.
Sherehe ilikuwa ni mwezi mmoja uliopita. Sherehe ya pale iliyofanyika pale Masaki ilikuwa ni mwezi mmoja Maana yake ni mwezi wa ngapi huo?
uliopita.
Naongelea mwezi wa 6.
Ni wa 6?
Ni mwezi wa 5.
Wa 5 tarehe 28, 20 Yes.
ni mwezi wa 5. Sasa kama ni mwezi wa 5, maana yake zile sherehe za nyuma ukipiga hesabu, ukipiga wa 5, wa 6, sasa miezi mitatu.
Hii tumbo sio la miezi mitatu.
Sasa hii inaonekana kabla yani shughuli ya pale ikiwa inaendelea. Kwa sababu kuna video tulikuwa tunaonyeshwa kabla ya shughuli ile pale kutokea, tayari kwa kuna yani katumbo kanaonekana kwa mbali, yani kwa mbali sana kanaonekana. Yani kwa mbali kanaonekana. Kwa hiyo tuseme wakati ile shughuli inafanyika pale Spodomu ilikuwa tayari yule na kamwezi au vimiezi viwili. Kwa hiyo tukihesabu na miezi hii hapa mitatu, maana yake ni miezi mitano. Kwa hiyo ni miezi mitano. Mimba miezi mitano.
Kwa hiyo ni miezi mitano.
Lakini sawa, si tumbo sio kubwa.
Sio mbaya.
Tumbo sio kubwa. Yaani ni miezi mitano tu, tumbo sio kubwa. Acheni tu jamani, watu wa enjoy. Kama inafikia time watu wanapata katoto kama hivyo na mmewabeza sana, acheni wa enjoy. Yaani tunaenda kutengeneza katoto fulani hivi kutoka Tanzania na Nigeria, lakini kinatoka kwenye tumbo la Nigeria kwa mara ya kwanza. Jux.
Lakini comment ni nyingi.
Walio comment kuhusiana na ujauzito. Wana comment nini?
Kuna watu pia wanasema eti kwamba eti inaweza kuwa sio ya nini.
Ya nani?
Sio ya Jux.
Ah, we.
Eti Priscilla ametoka nayo Nigeria.
Ah, kuna ile ni ya Jux.
Una hakika gani?
Ya Jux kabisa yani. Yaani na uhakika ni mimba ya Jux.
Yani kuna mtu mmoja kwenye comment kaandika hivi, Vanessa is typing.
Sasa Vanessa anaingiaje?
Unajua watu ni wachokozi sana. Vanessa na maisha yake tayari.
Yani she's way better.
Ana watoto wake wawili, huenda pia anafikiria mtoto watatu.
She's over it, yani.
Sio naelewa vizuri. Huyu ambaye alichelewa kumove ndo anayehangaika.
Mimi Ukitaka kulinganisha story ya Vanessa na ya Jux kwa sasa hivi, angalia picha Photoshop.
Alafu Vanessa hana hata habari.
Angalia zile picha zilizopigwa za sasa hivi, alafu angalia picha ya Vanessa na Rotimi wakati wanategemea kitoto. Picha zimefanana na kukwambia vile vile.
We, usiniambie.
Watu wameenda kuzichukua huko.
Ndio niko kuangalia hapa.
Wamezipekua pa kuzipekua, zimefanana vile vile ndugu yangu picha zao.
Oh.
Yaani kama vile Jux alikwambia wasikiliza, piga picha ambayo inafanana na ile walipiga Rotimi na Vanessa. Tufanane yani. Nionyeshe kwamba na mimi kinakuja. Na kama Jux kweli kaamua kulipiza, yani kuambia kwamba wewe mimi nakuonyesha. Huyu akizaliwa tu mtoto, baada ya mwaka miaka miwili anakuja mwingine.
Jambo zuri.
Anakuja.
Afanye tu hivyo. Unajua unaambiwa neema za Mungu zikishafunguka usizisubirishe.
Usisubiri.
Acha ziendelee.
Acha tu zije.
Kuflow. Acha neema ziendelee kuja.
Acha zije.
Ndivyo ilivyo.
Lakini pia tukumbuke ya kwamba kabla haya yote kutokea, Juma Lokole aliwahi kutamka kwa kinywa chake mwenyewe akasema ya kwamba Jux hawezi kufanya kitu fulani, kwa hiyo Priscilla akapandikiziwa
Okay, zile mbegu.
Mbegu. Tusisahau haya maneno kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa kusahau. Tusisahau kuna watu walisema vitu vingi.
Kwa hiyo Jux hana uwezo kufanya nini sasa?
Wale alisema kapandikiziwa hiyo uwezo hiyo.
Sasa kupandikiza ni zinapandikizwa za mtu mwingine au? Wana za huyo huyo.
Ngoja nikuonyeshe hapa, tutumie tafsida. Kwa mfano, umeona hii mic? Hii mic yangu hapa haiwezi kuinuka yenyewe ikaja kwako. Imeshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi kwa heshima na taazima naichukua naileta kwako.
Kwangu. Na mimi naipokea.
Unaipokea. Lakini ili ifanye kazi bila mimi kuisaidia, maana kuipandikiza hapo inapotakiwa kufika, maana yake ilibidi itoke yenyewe. Itoke yenyewe kutoka hapa ilipokuja hapo. Kama ingekuwa na uwezo wa kufanya hivyo alafu ikashindwa.
Kwa sasa kama ilikuwa na uwezo na ikashindwa, ikabidi sasa mimi niichukue kuisaidia ifike hapo. Maana yake nimetoa hapa na kuipandikiza kwa Sami ambapo ilibidi ifike yenyewe. Hiyo Umeelewa vizuri hapo eh?
Tafsiri yako nimeielewa.
Hata mtazamaji atakuwa usipotumia tafsiri watu wanakuja juu. Oh, bwana wewe umefanya kitu fulani, ndio hicho. Kwa hiyo ile kauli watu wakawa wamepita nayo. Inakuwaje? Inatokea vipi sasa hapa? Kwa hiyo hiki kitakuwa ni cha Jux au cha nani? Jibu ni rahisi sana. Kiume ni cha Jux 100%. Kwa sababu zile source ni za kwake. Source ni za kwake. Na hii imekuwa ni story kubwa kwa sababu Tanzania hapa watu ni vitu ambavyo havijazoeleka. Yaani watu wanaamini kufanya in a natural way ndio kitu ambacho kiko sahihi. Lakini pia wenzetu huko wanafanya hivi vitu. Kuna watu unajua hawakutani kabisa. Yaani wao hawajai kukutana. Yaani mwanaume na mwanamke hawajai kukutana ila tu wanazaa. Imagine. Yaani wana mtoto lakini hawajai kukutana. Unakuta tu ni mbegu za mwanaume zinahifadhiwa, zinaenda kupandikizwa kwa mwanamke.
Okay.
Ndio kitu ambacho kinafanyika. So tunaishi kwenye dunia ambayo teknolojia imekuwa kubwa sana. Kuna vitu vingi vinaendelea. Yaani huko kuna vitu vinatokea mpaka mtu anashangaa, unashika kichwa imetokea vipi. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawajui maana yake nini, ndio hivyo. Yaani mbegu zinachukuliwa za mwanaume, zinawekwa in a safe place kwenye kitu maalum cha kuhifadhia, and then kinaenda kupandikizwa kwa mwanamke. Baada ya hapo ndio tunapata hicho kiduduke.
Sikujua kama pia umesomea daktari.
Hamna, umbea tu.
Umefafanua vizuri.
Umbea tu ama daktari wote ni
Kwa tusubiri new Duduke in town.
New Duduke in town kinakuja hapo, mjiandae.
Oh baby, when I wake up, kama namuona Bwana Juma Jux atakavyokuwa na furaha, maana alikuwa na hamu sana na mtoto.
Atafurahi sana, inaonekana alikuwa anafurahi sana.
Alafu kitu kibao ukiangalia labda tuseme labda kwa ex wake yupi ambaye hajapata mtoto, labda tu ile nani Jacqueline Cliff. Lakini ukiangalia ex wake Jackie Wolper na watoto wawili, ukiangalia ex wake Vanessa Mdee na watoto wawili, kitu ambacho unajua kinakuumiza Kwa at least na yeye sasa hivi kidogo aende anapunguza.
Sana sana. Lazima uumize kichwa.
Sasa ili uendelee kupunguza machungu zaidi Bwana Jux, piga double.
Unaunganisha tu.
Yaani sasa hapo ndo utakuwa ume move on vizuri.
Baada huyo
Sasa hivi una move on nusu nusu.
na ile story ya yule dada ambaye alisemaga mtoto ni wa Jux ile ilisha.
Hivi ile ilishia wapi ile? Sasa ile wanaosema kwamba Jux kwa hata kule nako yule naye alipandikiza.
Sijui.
Au kule ilikuwa mambo yako vizuri kidogo. Kwamba Mwanzo unaambiwa sio mwanzo mgumu, mwanzo mrahisi.
Wewe. Mwanzo mrahisi, kwa hiyo mwisho ndo mgumu.
Sasa si huko mwanzoni aliweza, lakini huku sasa hivi ampandikiza. Labda kuna changamoto zilipita huko katikati ya safari.
Ila kuna vitu.
Yule dada naye atupa mashaka. Yule dada naye siku ile alizungumza akasema kwamba mimi na mwanaume wangu kabisa tuna miaka mingi sio na nini. Kwa hiyo tuna mashaka kama yeye alikuwa anachepuka na Jux. Kwa hiyo atakuta hata mtoto naye. Ndio kama ile story ya ndugu yangu siku ile nikasema wewe unakubalije mtu anakuambia ana mimba yako na ni mke wa mtu? Hivi unakubalije mimba ya mwanamke ambaye tayari ni mke wa mtu?
Kashaolewa, alafu anakuambia eti hii mimba ni ya kwako.
Kashaolewa. Una uhakika gani kama mimba ni ya kwako?
Yaani bora ungekuwa umemuoa wewe, mtu hujamuoa.
Kwa hiyo hata dada ambaye alisema kwamba ana mtoto na Jux na akatuambia kwamba ana mahusiano yake ya muda mrefu, it means kwamba Jux alikuwa anachepuka naye. Hatuna uhakika kama hata mimba ilikuwa ni ya Jux au ya yule mwanaume wake aliyekuwa naye.
Hapo sasa, hapo inabidi awe makini. Kwa mfano ingekuwa ni mimi sijakuoa and then uko na mwanaume wako huko umeolewa, eti kwa sababu tu watu mmekutana kwenye baadhi ya situation fulani and then ukapata tu, hii ya kwako, ya kwangu, which where, kwa vigezo vipi umetumia, when, how, with who, whom, which, why, where to,
Yes. When? How? With who? When did I?
when did I?
You duduke.
Aren't you? Is it it?
Ko katoto kao kakiwa kakike watakita kanani? Chioma.
Au wa kiume anaweza akaitwa Ojo.
Ojo. Wa kike ataitwa nani?
Si ataitwa au Chioma.
Au Fatuma, jina la shangazi yake.
Fatu. Wa kiume aitwe Mkambala tu, maisha yaende vizuri. Unaita majina kidogo. Alafu siku hizi tabia ya watoto kuto kuita majina watoto zao majina ya wazee wao imekuwa ni kubwa sana.
Alafu wa kike Siku hizi hiyo inaondoka. Majina ya kurithi siku hizi hiyo inaondoka.
Yaani siku hizi majina na watoto wanapewa majina kwenye series.
Majina kwenye series yani.
Kama kipindi kile watoto waliitwa majina mazuri sana. Mehmet, Mustafa, Osman Bey, Januar, Etigu.
Januar. Majina gani hayo jamani?
Kuna mtoto paka aliitwa Hurem.
Why sasa?
Majina ya series.
Huoni kama tamaduni ya Tanzania inapotea? Hivi tafuta adabu. Yaani unajua ukitafuta neno adabu, hakuna jina hilo adabu. Unajua mimi natumia jina la asili kabisa.
Ila mimi mwenyewe sikatai.
Adabu.
Mimi mwenyewe mtoto wangu wa pili anaitwa Merlin.
Umeona sasa?
Merlin.
Nani?
Merlin.
Ona sasa. Merlin. Legend of Seeker. Mtu amuita mwanae Legend of Seeker. Unaenda kumuita mwanao majina ya series, eti Adolescence.
Kuna mtoto alipewa jina la kuna huyu hii kuna hii movie ilitokaga hii ile ambayo jamaa alikuwa anapigana alikuwa na nyundo nzito. Ilikuwa inaitwaje movie hiyo sijui?
Nini Thor?
Sijui, so kuna mtoto aliitwa hivyo ile jina. Eti ili aweze kuaksi zile tabia za yule mtu.
Yaani hakuna, yani taratibu nzuri ya kufanywa. Unajua kuna familia nyingine zinaokuta watu wana hela sana. Yaani wana hela, sio kama wana hela kwa sababu wao wote wamesoma. Sometimes tu jina linaakisi watu jinsi walivyo.
Yeah.
Yaani kuna majina yale ya ukoo. Unakuta mtoto kazaliwa juzi, anapewa jina la babu yake, babu yake, babu yake, babu yake huko. Yaani babu wa kesho wa juzi. Yaani kuna babu afu kuna babu wa juzi yake huko. Ndio anapewa jina Rombo, Harold. Yaani kuna majina fulani mtu akipewa anasema yes, huyu mtu wa wapi huyu? Ndio kuna ile watu wanasema mwisho wa siku kwenye harakati umepeleka gamba lako sehemu, unakuta mzee pale jina lake Kamugisha. Akiona jina lingine limekuja Mutarogo Muzigwa, Mukarogo Muzigwa, sijui Kaizirege, ajua yes huyu wa nyumbani.
Kaizirege.
Lakini jina mtu jina babu yake Kaizirege, lakini tunasikia na Mehmet Ali Halbes Habed.
Wewe kuna mtu anaitwa Maganga lakini anajiita Jungographer.
Jina gani? Jungo sasa unaona? Yaani hutakiwi kubadilisha michongo michongo pia inapita pembeni.
Kumbe jina la nyumbani Maganga. Wewe ni Maganga tu.
Michongo inapita pembeni. Wewe jina lako Maganga jiite Maganga. Unaenda kupewa jina la asili Mawala. Yaani jina lenyewe yani linaakisi sehemu uliotoka. Sio unabadilisha jina, linaakisi sehemu uliotoka. Kwa hiyo hata kwa Jux na Priscilla kama akipata mtoto wao, mimi natamani sana wampe jina ambalo litakuwa linaakisi asili ya Nigeria ama ya Tanzania.
Mohbad.
Waachane na masuala ampe hata Mohbad.
Wamuita hata Mohbad.
Wa kiume anaitwa hata Mohbad. Sasa Mohbad jina lake.
Hivyo hivyo tu.
Ana jina yani muona kama Nigeria Chike.
Hivyo hivyo.
Nani yani wanaita majina yao yale yenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tujifunze kuita watu majina ya nyumbani ili asije kuwa na shida baadaye.
Hongera sana kwa wale ambao tulishiriki ama tulishuhudia JP 2025, tumeyaona matunda sasa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Ndoa ikifanyika tuone matunda. Sio watu tunafunga ndoa tuone hata matunda.
Naam.
Hatuoni mtu hata ukitema vimate jamani. Basi hata ukibagua vichai, basi hata ukikata siku mbili huogi.
Muhimu.
Mabadiliko ya kihomoni.
Bana, shout out kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele kupata notification kwa haraka zaidi. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe karibu na kwa haraka kuliko yoyote ambaye tuko naye kwenye familia yetu. So ukiwa mwanafamilia 69 unakuwa umetisha zaidi, na fika pale Instagram andika 69Mediatz, unakuwa family member kabisa yani.
Yeah.
Alafu uzuri ni kwamba taarifa ambazo tunakuletea ni za uhakika, taarifa ambazo ziko BS, ziko very good. Tuko hapa wana Gossip Table.
Yep.
Sami baby.
Adabu in the house, behind the camera, Jungographer baby.
Yeah. Jungographer. Bwana, tuna sign out, lakini nikwambie tu kitu kimoja. Unajua unapokuwa mwanaume alafu unapenda watoto wazuri, basi hakikisha kwamba ukose hata bukujelo kwenye mfuko wako. Signing out, I'm out.